Bwana Yesu asifiwe. Mimi ni mama mchungaji wa kanisa la St. John's Kinondoni. Kwa majina yangu ni Adelmaris Ibrahim Wanko na ni mama wa kikundi cha Humans Guild. Na kikundi chetu hichi cha Humans Guild kwa sasa kimefikisha miaka 100 tangu kuanzishwa kwake. Na kikundi hichi kwa nini ni Humans Guild? Hichi kikundi ni kwa ajili ya kina mama kumtumikia Mungu. Ni kikundi cha wakina mama ambao wamejitoa kwa ajili ya kutumika au kwa ajili ya kumtumikia Mungu. Changamoto tunakutana nazo nyingi, ila kwa kuzitatua changamoto hatuwezi peke yetu kutatua changamoto za kina mama. Njia ya kwanza kama kina mama unapokutana na changamoto, lazima kwanza uende kumwomba Mungu. Jambo la kwanza, njia yetu ya kwanza kutatua changamoto ni kwa njia ya maombi. Na baada ya hapo ndipo unapochukua hatua, aidha ya kuonana na mtu, kuongea naye yeye kwa yeye, kumshauri. Mwingine anahitaji kutiwa moyo, mwingine anahitaji kuinuliwa. Yaani tukikutana na changamoto kama hizo, hakika tunamuona Mungu akituhudumia au akiokoa wale watu kutoka katika changamoto za aina mbalimbali. Wengine unakuta hata wanahitaji counseling, unawahudumia kwa kutoa counseling. Mwingine ni ushauri tu, unamshauri na anarudi sawa, na maombi pia ndio jambo ambalo linatusaidia. Sisi kama wakina mama wa Humans Guild katika kumtumikia Mungu, kwanza kabisa wamama ndio wenye kazi kubwa ndani ya kanisa. Wamama ndio wanaobeba kanisa. Kwa maana kwamba wamama wanatakiwa walee watoto ndani ya kanisa, wamama walee vijana, wamama walee wanaume, wamama ndio wanaolea hata taifa kwa ujumla. Kwa sisi wamama tunavyosema kikundi chetu hichi cha Humans Guild, tuna kazi kubwa ya kulibeba hata taifa. Maana kazi ya kina mama ni kuomboleza. Biblia inasema tupate wapi wamama wafungao vibwebwe na kuomboleza kwa ajili ya taifa, kwa ajili ya kanisa. Sasa humo humo ndani ya kanisa ndipo tunawalea vijana wetu katika maadili, ndipo tunawalea watoto, ndipo tunawalea watu wote kama kina mama ndani ya kanisa. Wito wangu mimi ni kuwaomba mabinti kwanza waje kwa ajili ya kutumika, maana kwa Mungu kuna raha au kuna faida kubwa katika kumtumikia Mungu. Kwa mfano hata mimi bado ni binti mdogo, sijafikia ule umri wa kuwa mama mtu mzima. Hata na wengine walinishangaa kwa nini ninaokoka wakati huu, lakini nataka niwaambie tu kwamba unapoamua kumpa Yesu maisha yako au unapoamua kumtumikia huyu Mungu katika umri mdogo, Mungu naye yuko tayari kukutumikia. Maana Biblia inasema watakao urithi ufalme wa Mungu ni wale wenye nguvu. Na ukiwa na nguvu sio mpaka uwe mzee ndo. Ukishakuwa mzee maana yake nguvu huna tena. Kumtumikia Mungu, wakati wa kumtumikia Mungu ni sasa. Ukiwa bado ni kijana, ukiwa bado ni binti, ndio wakati sahihi wa kumtumikia Mungu.